Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Somo letu linaitwa Mungu aokoaye na kuponya, sehemu ya pili. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari ule wa 27 na 28. Biblia inasema yeye uponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Tunaposema Mungu aokoaye na kuponya, maana yake nini? Mungu aokoaye na kuponya, maana yake ni sifa za Mungu. Kwa unaposoma hayo maandiko, hizo ni sifa za Mungu. Kwa swali la msingi, huyu anayeponya na kuokoa ni nani? Twende Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 8. Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu ukuu una yeye milele na hata milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote duniani wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Bwana asifiwe. Ukisoma maandiko, Biblia inapotaja Mungu aokoaye na kuponya, si mwingine ni Yesu Kristo mwenyewe. Tumesoma kitabu cha Danieli. Ukisoma Danieli sura ya 6 yote, kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 28, Biblia inaeleza habari za mtumishi wa Mungu Danieli. Kipindi hiki mtumishi wa Mungu huyu yuko uhamishoni Babeli, ni taifa la Israeli. Nilieleza na nitaeleza walipoenda kinyume na sheria ya Mungu, Bwana akawapeleka uhamishoni miaka 70. Yeremia 27 mstari wa 5 hadi wa 11, maandiko yanasema hivyo. Baada ya kupoteza uaminifu, Bwana anamleta Nebukadreza aweze kuwachukua hawa wana wa Israeli na kuwapeleka uhamishoni Babeli. Na Bwana akatamka miaka watakayokaa, mtakaa miaka 70. Yeremia 29 mstari wa 10 hadi wa 14. Sikusomei, andika. Bwana aliwapeleka uhamishoni Babeli na akaeleza kwamba watakaa huko uhamishoni miaka 70. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10 hadi wa 14 unathibitisha. Miongoni mwa vijana ama watu waliopelekwa Babeli, mojawapo ni Danieli, wa pili anaitwa Anania, Watatu anaitwa Mishaeli, wanne alikuwa ni Azaria. Utawasoma hao kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Vijana hawa wanne ni kielelezo cha watu waliolinda imani wakiwa nje ya nchi yao. Vijana hawa wanne waliilinda imani yao ingawa walikuwa wamishoni Babeli. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, aliazimia moyoni mwao kutokujitia unajisi. Kwa hapa tunajifunza kwamba Mkristo yoyote mahali popote utakapokuwa lazima uilinde imani. Kila mmoja wetu aseme amina. Wakailinda imani, wakaitunza imani, na Mungu akawaonekania kwenye maisha yao. Kwa wale ambao mnasikia mara ya kwanza, Danieli 1:8 ndiyo mstari unaobeba kitabu cha Danieli. Ukisoma kwa mtiririko, vijana hawa wanne walikuwa na sifa ya kiroho, walikuwa ni waombaji. Pamoja na kuwa katika nchi ya ugeni, tunaona wanachukua hatua ya kuomba. Danieli sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19 walimuomba Mungu. Wakiwa katika nchi ya Babeli walidumu katika mfumo wa maombi. Danieli 6:10. Na kabla hawajatoka Babeli kuelekea katika nchi yao walifanya maombi. Danieli 9:1-3. Nimetaja vitu vitatu. Walianza na maombi, wakadumu kwenye maombi, walimaliza kwa maombi. Kwa Mkristo yoyote, ukitaka Mungu aokoae na kuponya akufanikishe, uanze na maombi, udumu katika maombi na umalize kwa maombi. Ukitaka Mungu aokoae awe ni Mungu aokoaye kwenye maisha yako, aponyaye kwenye maisha yako, usiache maombi. Kwa Danieli sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 19, hawa walianza kwa maombi, hawakuacha maombi. Danieli sura ya 6 mstari wa 10, walidumu kwenye maombi. Biblia inasema Danieli akapiga magoti akaomba kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa maana yake maisha ya Danieli na wenzake yalijengwa kwenye msingi wa maombi. Kwa kitabu cha Danieli kinabebwa na msingi wa maombi. Kabla ya kutoka katika nchi ya Babeli mwaka wa 68-69, Danieli anafanya maombi. Danieli 9:1-3. Akasema, niliposoma vitabu nikafahamu majira na nyakati ambazo Mungu alisema tutakaa Babeli. Danieli anatufundisha pamoja na kusoma na kujua, alimuomba Mungu awezaye kuwatoa awatoe. Kuna watu wanasoma maneno ya Mungu, wanasoma ahadi za Mungu, kwa sababu hawaombi, zile ahadi hazitimii. Kusoma ahadi za Mungu, kuzijua ahadi za Mungu, kama hautaomba hazitatimia. Ndio maana Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite. Unamuita Baba kwenye ahadi yake. Kwa kama hautamuita Mungu kwenye ahadi yake, hawezi kuitimiza kwako. Niite nami nitakuitikia. Kwa kama haumuiti Mungu kwa sababu ya andiko kuwepo kwenye Biblia, mahali pa kuponya ukamwambia Bwana niponye, mahali pa kuokoa ukamwambia Bwana niokoe, hawezi kuokoa kwa sababu hujataka kuokoka. Mathayo 7:7. Naweka muhtasari mimi. Bwana anasema ombeni nanyi mtapewa. Ukiomba sawasawa na neno la Mungu utapewa, usipoomba upewi. Zaburi 2:8. Uniombe nami nitakupa mataifa, falme kuwa miliki yako. Kwa huwezi kumiliki, huwezi kutawala kwa sababu tu umeokoka. Bila kuomba utasaga rami. Uniombe nami nitakupa. Kwa ahadi za Mungu zimebeba masharti, zina condition. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Ne Ezra anasema nikaamuru watu kufunga. Kwa nini? Jambo la kwanza, kujinyenyekeza kwa Mungu. Maana yake Mkristo akitaka anyenyekee, njia ya kunyenyekea ni kujinyima chakula, kufunga. Lakini jambo la pili mahali pale anasema nikafunga au tukafunga na kuomba, kujitafutia ama kutafuta, kujitafutia njia iliyonyooka. Wanataka kufanikiwa, lazima wamuombe afanikishaye au afanikishe. Kwa maombi ni mfumo unaokupeleka muombaji kwenye mafanikio, unaompeleka mtu kwenye mafanikio. Kwa ukikataa kuomba, umekataa mafanikio. Ukikataa kuomba, umekataa wokovu, umekataa uponyaji, umekataa baraka. Baraka za Mungu hazishuki kama dodo, zinashushwa. Baraka za Mungu hazishuki kama dodo toka kwenye mti. Baraka za Mungu zinashushwa. Kutoka 17:11. Biblia inasema Israeli walipoinua mikono wakiwa kwenye uwanja wa vita, Musa akainuliwa mikono na Huri na Haruni wakamsupport kwa kuinua mikono. Musa alipoinua mikono, Israeli wakashinda. Aliposhusha mikono, Israeli wakapigwa. Kutoka 17:11. Ushindi ulitegemea mikono imeinuliwa muda gani. Nguvu inayoleta ushindi ilikuwa ndani ya Musa. Kuna Haruni na Huri walipogundua ndani ya Musa kuna nguvu itendayo kazi, na ile nguvu ili ifanye kazi inapita kwenye mikono iliyoinuliwa. Wakaisapoti mikono ya Musa. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Mungu aokoaye, Mungu aponyaye, Mungu anayefanikisha, anafanikishaje, anaokoaje na anaponyaje? Mstari wa 20 wa Efeso, shika Biblia yako tupasome pale. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu. Turudi Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Andika. Kipindi hiki wana wa Israeli wamevuka bahari ya Shamu, Kutoka 14 pale. Wakamshangilia Bwana kwa matendo yake makuu kwa kuwavusha bahari ya Shamu. Kutoka sura ya 15 wanashangilia wakiongozwa na washangiliaji. Biblia inasema waliposonga mbele baada ya kuvuka bahari ya Shamu, walitembea kwenye jangwa la Shuri muda wa siku 3 kwa miguu. Wakafika eneo moja linaitwa Mara. Mahali pale Mara walikuta visima vya maji, wana kiu. Walipojaribu kuyaonja yale maji yakawa machungu. Musa akamlilia Mungu. Mungu akamuonyesha mti, akamwambia weka huu mti kwenye visima vya maji. Biblia inasema yale maji yakapona, wana wa Israeli wakanywa. Kwa habari ya mti huyo, in typology, kwa typolojia ulikuwa unatafsiri kwamba kuna mti unakuja wa uponyaji kwa mwanadamu, na huo mti si mwingine ni msalaba wa Yesu Kristo. Baada ya hapo wana wa Israeli wakasafiri, wakafika eneo moja linaitwa Elimu. Sura ya 14 wanavuka bahari ya Shamu. Sura ya 15 wanashangilia. Biblia inasema wakafika Mara, Bwana akawasaidia, akajionyesha yeye ni mponyaji, akayaponya maji wakanywa. Wakatembea kutoka pale Mara wakafika Elimu. Walipofika Elimu walikuta kuna chemichemi 12. Chemichemi 12 zinawakilisha makabila 12 ya wana wa Yakobo ama wana wa Israeli aliyejiliwa na neno la Mungu.
Mitende 70 inawakilisha nafsi 70 zilizoingia Misri. Waliingia watu 70 Misri, Kutoka sura ya kwanza. Kwa Yakobo baba yake Yusufu, wakati anakwenda alikuwa na watu waliotoka nao 67, watatu ni Yusufu na wanawe wawili, jumla 70 ndio walioingia Misri. Bwana asifiwe. Kutoka katika 70, ukienda kitabu cha Kutoka sura ya 12, askari wawezao kwenda vitani walikuwa 600,000, wanawake na watoto hawakuhesabiwa. Maana yake inakadiriwa walikuwa watu zaidi ya milioni 2. Kwa Bwana anawakumbusha walipofika Elimu akasema, mlianza 12 mkaja 70, leo ni maelfu. Maana yake Mungu alikokutoa, alipokupeleka na unapokwenda. Bwana anawakumbusha historia pale Elimu, nimefika Elimu, Mara nimefika. Baada ya hapo wakasafiri mpaka Kutoka 17 wakafika eneo la Amaleki. Waamaleki ni akina nani? Waamaleki ni watu wanaotoka kwenye ukoo wa Esau. Andika Esau ndugu yake Yakobo. Kwa hiyo hao Amaleki ni wajukuu wa Esau. Waamaleki ni wajukuu wa Esau waliozaliwa kutoka kwa mwanamke Suria. Kwa hawa hawa wakalianzisha ambalo lilianzia kwenye tumbo la mama yao. Mnakumbuka Rebeka alibeba mimba za mapacha, wakapigana ngumi tumboni kwa mama yao. Ugomvi wa Esau na Yakobo umeanzia kwenye tumbo la mama yao. Baada ya hapo kila mtu akaenda alikokwenda. Wanakuja kukutana sasa miaka 430, ngumi zinarudiwa tena. Wale wale waliopigana tumboni sasa wanapigana ana kwa ana. Uzao wa Yakobo na uzao wa Esau wanapigana pale eneo linaitwa Refidimu, Kutoka 17. Natamani hayo yajue. Biblia inasema Musa na Aruni na Huri wakaenda kwenye mlima wa Bwana kwenye maombi, kwa sababu walifahamu vita yao hii sio vita ya kawaida, ni vita ya kiroho, lazima ipiganwe kiroho. Musa akawapa askari silaha wakina Yoshua, wakaenda kupigana na Amaleki. Sasa angalia maajabu, silaha walikuwa nazo wakati Musa anaomba kwenye mlima, kwenye uwanja wa vita, wale askari wanaopambana, Musa alipokuwa ameinua mikono yake kwenye uwanja wa vita, Israeli wanashinda. Biblia inasema Musa akachoka kama ulivyochoka. Kuna wakati unaweza ukachoka ukashindwa kuomba, juu utapigwa tu. Musa akachoka. Kuna Biblia inasema ukizimia siku ya vita, siku ya tabu zako, nguvu yako ni ndogo. Musa alipochoka, Huri na Aruni wakamtegemeza. Najenga hoja, twende kwa Mungu anayeokoa. Mikono ya Musa ilipoinuliwa, Israeli kwenye uwanja wa vita wakashinda. Swali langu kwako, umeinua mikono yako lini kwa ajili ya mwezi wa 5? Unapotaka kufanya biashara, kabla hujaenda kwenye biashara, muinulie Mungu mikono yako. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka, umuinulie Bwana Mungu mikono kabla akujacha, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya kazi zako. Unaamka usiku wa manane. Maandiko yanasema inuka. Wengi tunashindwa kuinuka. Matokeo yake tunakwenda kwenye biashara huku tumeshafungwa. Kwa ukitaka ufanikiwe kiroho na kiuchumi, lazima uamke kabla hakujacha ufanye maombi. Kwa Biblia inasema mikono ilipoinuliwa kwenye uwanja wa vita, maana yake ni nini?
Ile nguvu itendayo kazi ilikuwa inatoka ndani mwa Musa inaenda kwa askari. Marko 16:17, utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa Musa alipoinua mikono alikuwa na release power, anawachilia upako unawavaa askari walioko kule Kimara. Kwa unapoomba ukamwinulia Mungu mikono, maana yake ile nguvu itendayo kazi iliyomo ndani mwako unaituma ikafanye kazi. Wapi? Kwenye biashara. Wapi? Kanisani. Wapi? Ofisini kwako. Wapi? Kwenye maeneo kadha wa kadha. Tumesoma Danieli sura ya 6, narudi pale pale mstari wa 27 hadi 28. Anasema huyu Mungu wa Danieli, yeye ni Mungu anayeokoa, yeye ni Mungu anayeponya, yeye anatenda ishara na maajabu. Lakini mstari wa 28 anasema Danieli akafanikiwa. Nami leo nakufundisha kanuni za kufanikiwa. Kanuni ya kwanza, andika. Ukiwa unaomba usitafute majibu kwanza, bali tafuta nguvu itendayo kazi iwe ndani mwako. Ukiwa unaomba usitafute majibu kwanza, tafuta nguvu itendayo kazi iwe ndani mwako. Tunarudi wa Efeso 3:20. Biblia inasema nguvu itendayo kazi. Watu wengi wana nguvu lakini hazitendi kazi. Unanielewa? Unapoomba usitafute majibu kwanza, tafuta nguvu itendayo kazi ndani mwako itende kazi. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha tiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Danieli huyu, naomba msome sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10, utamuona pale. Imetungwa sheria inayomtafuta yeye. Wakati mfalme Dario anataka kumpa nafasi cheo, vita ikainuka kazini. Hii ni vita ya kwenye mazingira. Kwa vita hii haiji, inatokana na mazingira. Ni vita ya ofisini, ni vita ya kwenye idara, ni vita ya sokoni unakofanyia biashara, ni vita ya kunyang'anyana nafasi. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka wakuu, miongoni mwao alikuwemo Danieli. Watu wa Babeli walipojua Danieli ni mgeni, anakaaje kwenye nafasi yetu, wakamshughulikia. Walipomtafuta kwenye hali za kawaida, kwenye mitego ya kawaida, hakutegeka. Wakasema huyu hatuwezi kumpata, tumkorofishe yeye na Mungu wake. Watu wanafahamu siri yako wewe mpaka umewashinda ni kuomba. Wachawi wanajua hata kama wewe hujui. Waganga, wafuga majini, wapiga ramli wanajua wewe kinachokulinda ni nguvu ya Mungu inayokuvaa wakati unaomba. Nguvu ulionayo ndani mwako inatenda kazi wakati unaomba. Ukilala inalala. Petro na wenzake kwenye mlima wa Mizeituni waliporara na nguvu ikarara. Saa ya majaribu wakatumia sime. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39, nena nao mpaka mwisho kule. Yesu anasema hamkeni tuombe, wao wanarara. Hamkeni tuombe, wao wanarara. Hamkeni tuombe, hao wanalala. Wanalala. Walipokuja wanyang'anyi na marungu, wanataka wawanyang'anye walichonacho, ambaye ni master, ambaye ni Yesu. Petro akachomoa sime, akamkata mtu sikio. Hajakaa sawa. Kuna mtu mmoja anaitwa Marko, Akaona kanzu lenyewe lisiwe tabu, akalivua akakimbia bila jezi. Kwa mchezo nini? Saa ya majaribu hawana nguvu. Walienda kwenye mlima kutafuta majibu badala ya kutafuta nguvu itendayo kazi. Yesu wakati anaomba, Biblia inasema Mungu akatuma malaika wakamtia nguvu. Maana yake yale maombi ya Yesu alikuwa anaomba nguvu iokoayo ipate kumuokoa dhidi ya maadui ambao anakwenda kukutana nao. Wakati Yesu anaomba, anasema Baba, Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimizwe. Jibu lilokuja, malaika akaja akamtia nguvu. Kwa wakati Yesu anabeba msalaba, alikuwa na nguvu ya ukombozi toka ndani mwake. Mti bila Yesu hauokoi. Msalaba akiwepo Yesu unaitwa msalaba, msalaba, msalaba unaokoa, unaoponya, kwa sababu aliyeenda pale kaenda na nguvu. Ndio maana msalaba wa mwizi na mnyang'anyi ilikuwa iokoi, japo ni misalaba. Narudia, msalaba akiwepo Yesu, maana yake nguvu inayookoa na kuponya inatenda kazi. Yesu akiondoka msalabani, msalaba hauna nguvu. Ndio maana kuna watu leo utawakuta amevaa msalaba na yuko disco. Hauokoi huo. Bwana alishashuka, anakaa ndani ya mioyo yetu. Waache wavae, waache wavae. Sisi tunamvaa aliyekufa akafufuka, na ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina mahali ulipo, mpe Bwana makofi. Unaweza ukavaa msalaba kumbe umevaa mti. Ukienda pale barabarani kuna kibao kinaonyesha kwa Katunzi. Ukienda pale kwenye kibao ukakaa ukaanza kuimba pale, hakuna ibada pale. Kibao kinakuonyesha Katunzi anapatikana mtaa ule. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Na msalaba unakuonyesha kwamba Yesu anapatikana, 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 anaponya, anaokoa kupitia huo msalaba. Msalaba unakupa direction. Wewe unamwacha Yesu aliyekufa kafufuka, unaondoka na mti. Unatia kwenye kwapa mti, wafa. Watakuloga na msalaba wako. Lakini ukiwa na Yesu, Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Elewa nini maana ya msalaba. Kwa Danieli anaomba nguvu, Yesu anaomba nguvu itendayo kazi. Kwa unapoomba mwana wa Mungu usitafute majibu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wanamwambia mwalimu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akasema ufalme wa Mungu hauji kwa wewe kuangalia kule au kuangalia kule. Akasema ufalme wa Mungu ulishakuja na umo ndani mwenu. Aliye na mwana anao ufalme. Hujaelewa mpaka leo? Aliye na Yesu anao ufalme. Kwa lazima ujue kitendo chako cha kumpokea Yesu, wewe ni mwana wa ufalme. Yohana 1:12, ushahidi. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Wakati Danieli anaomba, Danieli 6:10, sheria imeshatungwa na anajua anakwenda kukabiliana na simba. Kwa Mungu mkuu wa Babeli alikuwa anawakilishwa na simba. Babeli walikuwa wanafuga simba, si kwa sababu ya simba wa porini au wa utalii, alikuwa ni Mungu kwao. Kwa Danieli alikuwa anafahamu kwamba vita yake ni vita ya kimiungu iitwayo simba. Kwa wale wasomaji wa Biblia mtafahamu. Kumbuka ile sanamu ya Nebukadreza aliyoiota. Kwa mnyama aliwakilisha dola ya Babeli. Kwa hiyo simba alikuwa ni mungu wa Babeli, nusu mtu nusu simba. Kwa Danieli wakati anaomba, Danieli 6:10, alikuwa anaomba kwenda kukabiliana na simba ama Vishnu. Kwa walipokwenda Babeli, mungu wa Babeli alikuwa anaitwa Vishnu, ndiyo Beli.
Kwa Nebukadneza akikuita unatetemeka kwa sababu ndani kuna roho ya simba. Kwa wale wanyama walikuwa wanafugwa kama miungu, wanapewa sadaka mili ya watu. Kwa Danieli hapa alikuwa anakwenda kutolewa kuwa sadaka kwa miungu ya Babeli, ili wale waliomsukuma wakae kwenye kiti ambacho Mungu alishampa. Ugomvi ulikuwa kwenye kiti. Wale waliomshtaki Danieli walikuwa hawamshtaki Danieli, walikuwa wanashtaki nafasi aliyopewa na Mungu wake. Kwa ugomvi wa Danieli sio ugomvi wa Danieli na watu, ni ugomvi wa Danieli na kiti cha Babeli. Kazini kwako watu hawakuchukii wewe, wanachukia ulichokibeba, kwa sababu wamekusukuma usukumiki. Sasa wanatafuta njia wa kuneutralize, wa kupunguza nguvu. Moja wapo ni kukuzuia usome neno na usije kwenye ibada na usifunge na kuomba. Karokole fulani kara Januari mpaka Desemba 31 hako wanakapenda. Shetani akitaka ampate Mkristo anamnyang'anya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, anakunyang'anya moyo wa ibada, usiwe na ushirika na Mungu. Unaweza ukasema mimi nakaa nyumbani hapa nasalia kwenye TV. Endelea kusali. Bwana anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Unapewa kazi ya nyumbani, mara unaangalia mahubiri kwenye simu huku unakula vitumbua. Haiwezekani. Kwa haiwezekani wewe ulisikilize huku unakula vitumbua. Iweje mimi na Mungu tumekaa kikao saa 8 mpaka saa 12 asubuhi, halafu wewe ukae nyumbani utaki kukaa na Mungu? Kwa Bwana ananiambia nikufundishe. Watu wengi mnatafuta majibu, hamtafuti nguvu za Mungu. Leo ninakufundisha, tafuta nguvu za Mungu zitendazo kazi. Kwa Danieli alipokuwa naomba, Bwana akamtia nguvu. Kwa wakati wanamtupa Danieli, walimtupa na alichokibeba. Walimtupa Danieli akiwa na Mungu wake. Kwa wale simba, kwa sababu ni wa kiroho, hawakumuona Danieli, walimuona simba wa kabila la Yuda akiwa anaingia ndani ya tundu lao. Wakatambua huyu ni simba mwenye nguvu toka kwenye kabila la Yuda. Wakapiga magoti usiku kucha bila kunyanyua ulimi. Wakati Danieli anatupwa mule ndani, hakuingia Danieli unayemjua wewe. Ndani ya Danieli kuna Mungu aokoaye, Mungu aponyaye, Mungu atendaye miujiza na maajabu. Kwa wale hawakumuona simba, simba wale ni miungu, hawakumuona Danieli, walimuona Mungu, wakapiga magoti. Na jioni ya leo majini yatapiga magoti. Haitapiga magoti kwa Katunzi, itapiga magoti kwa Yesu Kristo, yeye aliyomo ndani mwetu. Atakapojidhihirisha, kama ni ya kusarenda yatasarenda, kwa sababu si mimi nayeishi bali Kristo ndani mwangu. Kwa kama unaelewa kwamba wewe unaamini peke yako, basi wewe hujielewi. Hayo maruhani, hayo majini, likitajwa jina la Yesu yanatetemeka. Lakini nguvu ya kutiisha hii miungu ilikuwa ndani mwa Danieli. Wewe ni chombo cha Mungu. Popote utakapokwenda, nenda na nguvu itendayo kazi. Mambo Nyakati wa Kwanza 16. Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 11. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe huyu Mungu anazo nguvu. Lakini nguvu za Mungu ili zifanye kazi, lazima ufanye application, uzitake, uziapply. Wakiweka tangazo kwamba hapa kuna kazi, na wewe ukalisoma, lakini usipoenda kazi upati. Kwa wewe kumjua Mungu hakuna maana kwamba nguvu ya Mungu itatembea na wewe bila kuishughulisha. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 5, unaona Yesu akaenda kwenye ziwa Genesareti, kimoja cha Petro, cha pili cha Yakobo na Yohana. Injili ya Luka sura ya 5. Wote hao wawili wameenda kuvua samaki ziwani, ziwa Genesareti.
au ziwa Galilaya, kwenye mwaro unaitwa Genesareti. Biblia inasema walipofika wakatupa nyavu zao, hawakupata samaki usiku kucha. Yesu alipofika akaingia kwenye chombo kimojawapo kinaitwa chombo cha Petro. Yesu akahubiri akiwa ndani ya chombo. Ule ni mtumbwi. Kapanda akaanza kuhubiria watu. Alipomaliza akamwambia Petro, nashukuru, sasa shusha nyavu. Akamwambia, mzee, tangu jana na mimi ni mzoefu, hatujapata samaki hapa, lakini kwa sababu nimeona watu wanapona kwa neno lako, hebu tamka neno kwenye nyavu zangu. Kwa Yesu akatamka neno kwenye nyavu. Nyavu isiyopokea samaki, biashara isiyotengeneza faida. Petro alikuwa anahitaji neno toka kwa Yesu. Kwa Petro anasema, Bwana mkubwa, kwa neno lako, maana yake kwa nguvu zako. Kumbuka Petro ni Myahudi, ameshasoma Kumbukumbu la Torati 8:18. Anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za. Kwa Mungu hampi mtu utajiri, Mungu anampa mtu nguvu. Kumbukumbu la Torati 8:18. Wewe unaweza ukaomba utajiri, Mungu hawezi kukupa utajiri. Bwana anatoa nguvu zitakazokuwezesha upate utajiri. Ndiyo maana kwa Petro akumpa samaki, alimpa nguvu kwenye nyavu, samaki akawapata. Kwa na Petro akuomba samaki, aliomba nguvu. Kwa hatuoni Yesu anakwenda kuweka mikono kwenye maji. Alitamka kuanzia leo chombo, nyavu na samaki vionane. Kwa biashara yako, kazi yako, ofisi yako, maisha yako yanahitaji nguvu itendayo kazi ili kuleta majibu unayoyatafuta. Selemani hakuomba utajiri, Selemani aliomba nguvu, Mungu akampa na utajiri. Sasa mwingine akisoma haraka haraka anasema Selemani alikuwa na mali nyingi. Angalia, alikuwa anafanya biashara. Selemani alikuwa na meli. Selemani alikuwa anauza wanyama kina tausi na nini. Selemani alikuwa anauza madini. Businessman. Kwa kila alipokuwa anakwenda alifanikiwa kwa sababu nguvu ilimfanikisha. Kwa Danieli hakufunga makanwa ya simba bila nguvu ya kuyafunga. Ndiyo maana watu wengi tunakwama. Tunakwenda sisi kufunga badala ya kwenda na nguvu ya kufunga. Mwisho tunafungwa sisi. Na umeinama. Ile nguvu inayotumika, nguvu ya kuokoa na kuponya, ilikuwa ndani ya Danieli. Kwa mfalme alijua kwamba Danieli ndani yake kuna nguvu. Kwa Danieli alipoapply ile nguvu, wale simba walifungwa. Kwa nguvu uliyo nayo ndani mwako, usipoitumia hautapata majibu. Kwa wale wenzangu na mie wanaorara wanasema tunamwachia Bwana, endelea kulala, mwachie. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha. Kuvaa silaha na usijue namna ya kutumia silaha utakwama. Andika, kuvaa silaha na usijue namna ya kutumia silaha ni sawa sawa na kutokuwa na silaha. Kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, lakini usijue kuzitumia nguvu za Roho Mtakatifu ni sawa sawa na kutokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, lakini uijui kuitumia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni sawa sawa na kutokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuwa na jina la Yesu halafu hujui kulitumia jina la Yesu ni sawa sawa na kutokuwa na jina la Yesu. Kuwa na fedha lakini hujui kuzitumia hizo fedha ni sawa sawa na kutokuwa na fedha. Hujawahi kuona mtu anapata hela anakwenda baa anaambia panga kireti. Kuna jamaa walipata pesa ya korosho pale jirani zetu. Jamaa akanyosha mbuzi soda. Ukiwa na pesa hujui kutumia pesa kihalali ni sawa sawa na kutokuwa na pesa. Kuwa na upako lakini hujui kutumia upako ni sawa sawa na kutokuwa na upako. Danieli alitumia upako kufunga makanwa ya simba.
Maana yake alijua kutumia jina la Bwana Mungu. Kanuni ya pili, ukitaka Mungu aokoaye, Mungu aponyaye akufanikishe kwenye maisha yako, mtumie Roho Mtakatifu kwenye nafasi yake. Mtumie Roho Mtakatifu kwenye nafasi yake ya usaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa hiyo usimwachie Roho Mtakatifu akutetee wala akupiganie, sio kazi yake. Yeye anakusaidia wakati unapigana. Usimwachie Roho Mtakatifu akuletee mafanikio ama akupiganie kwenye vita, sio kazi yake na hata kwenda. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Lakini huyu msaidizi ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyomwamuru. Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, maana yake anataja kazi. Msaidizi Eropa, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu, atawafundisha yote. Kumbe anafundisha, anasaidia, anafundisha, anakumbusha yote aliyomwambia. Kwa Roho Mtakatifu yeye anaitwa msaidizi. Kazi yake ni kusaidia. Kwa Yesu anasema nitawaombea, nitamuomba Baba. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu. Bwana anasema mtapokea nguvu, mkato, akisha kuja Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu amebeba nguvu ya kutusaidia. Mtapokea nguvu akisha kuja. Kwa mpaka aje ndipo unapata nguvu ya kusaidia. Yohana 14:26. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusaidia wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana. Kwa usije ukalikoroga ukaacha kwenda vitani ukamtuma Roho Mtakatifu akupiganie. Roho Mtakatifu anamsaidia aliyoko firidi. Kama Roho Mtakatifu atatukumbusha, hawezi kukukumbusha kile ambacho hujakisoma. Jina lako nalijua, nimelisahau, naomba unikumbushe. Maana yake tunajuana, lakini nimekusahau jina. Roho Mtakatifu anakukumbusha ulikosoma. Atakusaidia kwenye biashara iliyokwisha anza. Hiyo sio mwanzilishi wa biashara. Lakini angalia wapendwa, leo wanaombaje? Na iachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya nini? Roho Mtakatifu unaenda naye bega kwa bega. Ukiingia unaingia naye, ukiweka mkono unaweka mkono naye, ukiomba unaomba naye, ukihubiri hapa na hubiri naye. Lakini haya ninayeyahubiri Mungu amenifundisha saa 8 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa andiko ninapolitaja kichwani, silitaji kwa sababu by nature nimelisoma. Yale ambayo nasahau, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Kwa tuna watu wamepoteza fursa kwa sababu ya uchizi wa kiroho. Bwana anasema nitalibariki shamba lako, una shamba utabarikiwaje? Bwana anasema nitabariki kapu lako, huna kapu utabarikiwaje? Bwana anasema nitazibarikia kazi zako utakazoweka mikono, mikono umeweka mfukoni, utabarikiwaje? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12, baraka zenye masharti. Mungu alipomweka Adam kwenye bustani ya Eden, alimwambia akalime, hakumwambia akale. Matokeo ya kulima, matokeo ya kufuga, anapata chakula. Msaidizi atakusaidia mahali ambapo kwa msaidizi mtegemee, usimtegemee sana. Kwa usije ukaua maisha yako ya kiroho kwa sababu tumepewa msaidizi kwamba atakusaidia ukiwa umelala kama kiroba. Roho Mtakatifu atakusaidia ukiwa kwenye firidi. Ukiwa unaruka unaruka naye, ukikaa unakaa naye, ukilala naye analala. Maana anakutegemea wewe steering. Ukiuraza anaraha, anakuraza. Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Roho Mtakatifu anafundisha niliyowaambia. Yesu alianza kuambia, Roho Mtakatifu akaja kuwakumbusha. Kama wengine hawakumsikiliza Yesu, hakuna walichokumbushwa. Nasema kama hujamsikiliza Yesu, Roho Mtakatifu hana cha kukumbusha. Kuna hapa ninapofundisha na kufundisha vitu vitakavyokusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 46, Mtume Petro wakati anahubiri neno, anawahubiria watu wa mataifa habari za Yesu. Wakati anahubiri anamalizia, Roho Mtakatifu ndipo akashuka. Hakuanza kushuka Roho Mtakatifu kabla ya neno. Kwa neno limebeba nguvu ya. Kwa ukilikataa neno umekataa uponyaji, ukilikataa neno umekataa utajiri, ukilikataa neno umekataa mfumo utakao kufanikisha. Hakuna muujiza bila neno. Kwenye neno kuna muujiza. Nalituma neno langu liponye, nalituma neno langu liokoe, nalituma neno langu litajirishe. Neno ni mfumo unaobeba vitu kadha wa kadha. Kwa wakati Mtume Petro, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 na 46, wakati anahubiri ndipo nguvu ikashuka. Kiwango cha mafanikio yako ya kiroho, kiwango cha mafanikio yako ya kiuchumi kinategemea sana nguvu unayotumia kuyaendea hayo mafanikio. Nguvu unayotumia ikiwa ni ndogo, matokeo yako ni ndogo, ni madogo. Ndio maana Yesu kabla ya kuanza huduma alifunga siku 40. Kwa maombi ya siku 40 yalikamata mfumo wa miaka 30 ya Yesu au miaka 3 ya huduma. Lakini ukiangalia Musa anakwenda kwenye maombi siku 40, maana yake siku moja ni sasa na mwaka mmoja. Wakamletea wanafunzi wa Yesu kijana mmoja mgonjwa, wakaweka mikono juu ya mgonjwa, mgonjwa hakupona. Yule mama akaachana na wanafunzi akaenda kwa Yesu, nimempeleka kwa wanafunzi wako wameshindwa kumponya. Yesu aliwaambiaje wanafunzi? Mleteni kwangu. Akaweka mkono akapona. Kwa kuna watu wana upungufu wa imani, kuna watu wana upungufu wa nguvu. Kwa ni lazima tutumie nguvu kwa kadiri tunavyotaka itumike ili kutuletea majibu tunayotaka yatumike. Danieli 6:10 alifunga na kuomba. Kwa Roho Mtakatifu nguvu zake zinafanya kazi pamoja na sisi. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Mungu. Kwa kama sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, halafu mfanyakazi haendi kazini halafu anataka mshahara, haijawahi kutokea. Kwa unapoenda kwenye kazi, nenda na Roho Mtakatifu akusaidie kufanya vizuri. Matokeo ya mafanikio yako ya kiroho yanategemea sana umejiandaaje kiroho. Leo tunaenda kuombea wanafunzi wa kidato cha 6. Matokeo yao ya mtihani wa kidato cha 6 yanategemea sana walivyojiandaa kabla ya mtihani. Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la maombi, jawabu la ulimi, jawabu la maombi, ulimi wako linatoka kwa Mungu. Kwa mwanadamu huyu lazima ajiandae. Dada, unataka kuolewa, jiandae. Kijana, unataka kuoa, jiandae. Hawaolewi bila kujiandaa. Esther aliandaliwa mwaka mzima kabla ya kuolewa. Mwaka mzima anafundwa. Zamani kwetu msichana mwanamwali kabla ya kuolewa akishachumbiwa alikuwa anakaa mwaka mzima ndani. Ndio maana ndoa za mama zetu hazikuvunjika. Kwa mwaka mzima mama anakaa ndani anafundishwa jinsi ya kukaa na mme, asiwe mapepe, asiwe binti binti, ajue jinsi ya kufunga kanga isidondoke. Lakini leo unaweza ukaoa ukakaa na mwanamke miaka 5, miaka 6 mpaka 7 bado ni sister du. Kazaa sister du, ananyonyesha sister du. Kwa nini? Hakufundishwa mke wa mtu yukoje na sister du yukoje. Ukienda mbinguni kamuulize Esther, mwaka mzima alikuwa anafundishwa nini? Ndio maana hata mume wake alipokosea alirudi magotini kwanza kumuomba Mungu, naomba Mungu. Hakwenda kijeshi jeshi kwamba mume wangu unasainije barua ye kama unavyotufanyia wewe. Alikwenda kwa hekima. Ana malalamiko lakini anajua jinsi ya kuwakilisha, kaambia mume wangu, Kama nimekipata kibali mbele zako, naomba uje kwenye chakula, uje na rafiki yako Amani. Akaandaa msosi, akatia mapochopocho, kumba anadonda ndani ya moyo. Lakini wewe mwanangu ukitibuliwa, unatibuka kuanzia sebleni mpaka chumbani umetibuka. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Ukiuwasha moto wanakuwashia. Ndio maana ndoa zinavunjika siku hizi. Hakuna mafundisho. Wanafikiria kuolewa ni kwenda saluni. Saluni pale unaenda kupambwa siku moja tu. Mapambo yako ndani, kitanda kinatandikwaje? Wewe nenda leo ukitaka kuelewa kwamba hujafundwa, weka mkono kwenye chini ya kitanda uangalie kilichopo kule. Lakini usimwambie mtu, wewe peleka mkono chini ya kitanda chako unakolala, fanya hivi. Utaelewa huo mgongo wako unainama kudeki au tangu uolewe umesimama wima wewe. Wakina mama mpo? Kwa hiyo na sisi imebidi tukae kijeshi jeshi hivyo hivyo. Kimkuta anaruka na unaruka na hivyo hivyo. Imani mwende, tutafanyaje sasa? Kuna vitu unavitarajia kuvipata kwa mme havijui. Una vitu unatarajia kupata kwa mke havijui. Mnagongana wote vijana. Kijana hajafundishwa, mama hajafundishwa, sinema. Mwanamke ataacha baba yake na mama yake atakufuata wewe. Kakufuata unamfukuza, acha wamchukue. Adabu sio ujinga, adabu ni uelewa. Wewe unalalaje nje unarudi asubuhi na umeoa? Alafu unamwambia mtoto wa watu avumilie. Avumilie nini? Watu wawili wakilala pamoja wanapata joto, wewe joto lako unalipeleka wapi? Watu wengi waliofanikiwa ni walioshirikisha familia zao kwenye miradi yao. Sisi tuna hela inaisha, Wahindi wana hela inadumu, alafu unasema wana miungu. Miungu gani? Unaenda kwenye duka la Muhindi, unamkuta baba, unamkuta mama, unamkuta na kijana wao. Akitoka shule anaingia dukani kuuza kumsaidia baba. Matokeo yake mtoto anakuwa anaijua biashara. Wewe kwako unasukuma waende mbali, unachukua geni unajaza. Subiri, tutakupiga bao tu, sio muda mrefu. Sikwambii usiajiri watu, lakini usisahau kutengeneza consistency ya uchumi kwenye familia kwa kuandaa wa kwako ili wabebe cha kwako. Yesu aliliandaa kanisa na anasema naondoka, siwaachi yatima, nawaletea mwingine awasaidie. Wewe unaachaje watoto yatima? Baba anakufa, biashara inakufa, familia inakufa, kila kitu cha familia kinakufa kwa sababu Sterling kafa, kaondoka na mafaili. Mkristo lazima ufanye maandalizi kabla ya kile unachotakiwa kufanya. Tenga muda wa kujiandaa. Lakini watu kipindi wanaandaliwa hawataki. Kipindi cha maandalizi kina maumivu. Kwa unapoona na kufatafata, lengo langu na kuandaa uwe kiongozi bora. Ukikataa maombi nitakuombesha kwa nguvu ili kesho ujue kuomba. Kwa hapa ninachotaka nifundishe, nafasi ya msaidizi ibaki kuwa nafasi ya msaidizi. Yeye hana mahesabu, mwenye mahesabu ni wewe. Kwa siku ile mbinguni hutamuuliza Mungu, Roho Mtakatifu akunisaidia pale. Umeletewa msaidizi akusaidie. Akaribia mwisho. Kwa kanuni ya tatu, tumia imani kuachilia nguvu za Mungu zitendazo kazi kwenye eneo linalobeba fursa zako za mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Waebrania 11:33 na 34 na 34. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa imani. Kwa imani. Imani ni kuwa na hakika. Imani sio kubahatisha, hakuna chapa chapa chapu. Kwa imani walifunga vinywa vya simba. Kwa imani walizima nguvu za moto. Kwa imani waliokoka na makali ya upanga. Kwa imani walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Kwa imani walikuwa hodari katika vita, wakakimbiza majeshi ya wageni. Kwa imani. Maana yake ni nini, wana wa Mungu? Danieli wakati anaingia kwenye tundu la simba, Danieli 6 ndio tumetokea. Hakuingia kwenye tundu la simba bora liende, aliingia kwenye tundu la simba akiwa tayari ameshafunga wale simba makanwa. Unachokiomba unakiamini kwamba kitatokea, na leo lazima kitokee.
Kwa wakati ndugu Danieli anatupwa kwenye tundu la simba, alishawafunga makanwa. Ni sawasawa unitishe mimi kuniroga. Mimi kwangu hiyo sio ajenda. Kwangu mimi hiyo sio ajenda, kwa sababu sirogeki. Mungu niliye naye harogwi na hatarogwa. Maadamu tuna Yesu, mabaya hayatatupata. Zaburi ya 91 mstari wa 10 mpaka 12. Kwa atulindwe na nguvu za Mungu nje ya Yesu. Ndio maana tunajitahidi kutumia muda wetu kukaa kwa Bwana. Lakini ukiona Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili utengi muda wa kuabudu, wewe utarogwa tu. Wenzako unaokimbizana nao site wanasali saa 12 wanaingia kanisani, wengine saa ngapi wanaingia wanakoingia. Wewe unawaiga wale kwa kukaa nao kijiweni, utaumia. Wiki mbili kama zilizopita nilimtembelea rafiki yangu ni Muislamu. Tumekaa sebuleni kwake pale tunaongea kidogo mawili matatu. Nikaona naangalia saa. Nikamwambia mchungaji, ngoja kidogo niingie masjidi hapo. Kaingia chumba cha pili, kaenda kuomba. Na mimi nikasema huu ni ujinga, na mimi nikafungua pale pale masjidi yangu. Wakati yeye anaomba kwa ratiba yake, na mimi naomba kwa ratiba yangu sebuleni kwake. Aliporudi akakuta nimepiga magoti, akamwambia, nikamwambia mimi nilikuwa naomba. Akamwambia safi sana, na mimi nikamwambia safi sana. Sipaswi kushangaa, napaswa kuelewa anachokifanya. Aliyeomba kaomba, aliyelala kalala. Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi kwenye kuomba tunalitaja jina la Bwana. Wewe unalalamikaje? Watu wanapiga dua zao, unalalamika. Unalalamika kitu gani bwana? Aliyekuzuia usiombe wewe nani? Bosi mmoja akapata kazi Zanzibar pale kwetu. Kwa nature ya Zanzibar, karibu kila ofisi kuna eneo la kuswali. Kwa bosi alipofika, yeye ndio bosi, na akakuta eneo lao la kusalia. Wala gombana nalo. Naye akasema naomba chumba cha pili kile na mimi nitakuwa nasali. Kwa wale jamaa wakinyanyuka, naye ananyanyuka bosi. Wanapiga tano, anapiga tano. Wengine wakaanza kulalamika, haiwezekani, kafungua kanisa ofisini. Akaambia nyinyi mmefungua msikiti ofisini. Swala kuomba usilete maneno. We omba kwa Mungu wako na mimi naomba kwa Mungu wangu. Hasira ya nini sasa? Unamkasirikia mtu anayesali. Siku moja nimeenda kununua vitu dukani kwa Mpemba. Dakika chache tu kumbe ni saa ya kusali. Nikaona wafanya kazi wote wanakaa kwenye mlango na wana na imamu wao pale humo dukani. Kasikia swala, Akaambia subiri mzee. Na mimi nikaelewa. Na mimi nikaingia kwenye engo moja pale. Wakapiga na mimi napiga za kwangu kimya kimya, hakuna kelele, kimya kimya. Wanamaliza amen na mimi nasema amen. Kwani nichukuliwe ujinga mimi? Aliyenizuia nisisali nani? Hakuna anayenizuia. Wao wanamheshimu Mungu wao, wamemfungulia na ibada dukani kwao, na mimi wa kwangu namfungulia ibada. Nani amekwambia usiwe na madhabahu nyumbani kwako? Nani amekwambia usiwe na madhabahu dukani kwako? Nani kakuzuia? Tumia imani yako kuachilia nguvu zitendazo kazi kwenye eneo lililobeba kurakura yako. Kama unamuelewa Yesu ndiye anayekupa kipato, nenda na Yesu kazini mwanangu. Danieli alifahamu nchi anayoitumikia inaitwa Babeli, na Mungu wa Babeli ni Beli, na limzimu lao Simba, Vishnu, God of incarnation, God of protection, Vishnu. Lakini Babeli wamepelekwa na Mungu. Katikati ya miungu Mungu yupo. Ndio maana hawa walipotaka kumziba mdomo alikataa, kwa sababu walikuwa wanaziba nafasi yake. Cheo ulicho nacho, nafasi ulio nayo ni kwa sababu ya Mungu wako naye mwabudu. Kwa nafasi ama eneo linaweza kubeba Mungu ama linaweza kubeba miungu. Eneo lolote ndani ya taifa, ardhi yoyote ndani ya nchi yoyote, ndani ya taifa lolote inabeba Mungu wa taifa hilo. Kwa usije ukaenda kwenye maeneo kienyeji. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Wanafunzi wa Yesu Kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, nyumba waliokuwemo ndiyo iliyojazwa. Soma Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni, sio kutoka baharini, kutoka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Baba, mama, unaketi wapi? Unakaa wapi? Unasomea wapi? Unafanyia wapi kazi? Wapi unafanyia biashara? Saluni yako iko wapi? Kukatoka nguvu mbinguni, dunamis. Nguvu ya Mungu ikajaza eneo. Kama eneo unalofanyia kazi halina nguvu ya Mungu, lina nguvu ya miungu. Jiandae vema. Watu wengi wamekwama si kwa sababu wao wenyewe wamejikwamisha, bali hawakujua kuachilia nguvu kwenye maeneo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Kanisa la Pergamo lilijengwa kwenye eneo la Bergama au Pergamo. Ni kanisa Yesu amelifia msalabani, lakini likajengwa eneo la mizimu. Ufunuo 2:13 anasema ukaapo, unapoketi, unakofanyia biashara, unakosomea, ulikoolewa, ulikooa, ni kwenye kiti. Kwa kiti kinamiliki watu, kiti kinamiliki ardhi, kiti kinamiliki uchumi, kiti kinamiliki watu. Shida ni wewe. Mungu naye, lakini hujampeleka kwenye eneo. Kwa kanisa la Pergamo likapigwa. Yesu anapiga kelele, anasema shahidi wangu mwaminifu Antipa ameuawa mahali aketipo shetani. Kwa eneo la Pergamo lilikuwa dominated, lilikuwa under control ya Mungu Artemi. Ndio maana Paulo walitaka kumuua alipoleta Yesu against Artemi. Demetrio na wenzake walitaka kumuua Paulo. Kasoma tena Mitume 19 kuanzia mstari wa 23. Demetrio alikusanya wanaume wote wa mji, akawaambia, enyi wanaume njoni, nanyi mnafahamu utajiri wetu unatokana na miungu hii. Katokea mtu hapa anawakataza watu kutumia maji, kutumia mafuta, kutumia vitambaa, anasema watumie jina la Yesu peke yake. Tutakula wapi? Wakina Demetrio waliuza vihekalu, vitu vya ibada. Leo Mkristo unaponunua upako, upako hauuzwi, upako huwezi kuutia kwenye chupa, upako ni Roho wa Mungu ndani. Huwezi kusafirisha upako kwenye kiroba toka hapa kwenda Bukoba. Ndio maana Yesu akasema isiwe taabu, na achilia upako ndani mwenu. Ukifika Bukoba, weka mikono kwenye biashara, weka mikono kwa wagonjwa, weka mikono kwenye shamba, litapata afya. Biblia inasema uungu sio mfano wa fedha, sio mfano wa dhahabu, sio mfano wa vitu vya kuchonga. Matendo 17:29 anasema basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, sema amina. Haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Leo mtu akitaka kuibie, anachukua chupa, anaitengeneza, anaweka bonge la njiwa limezubaa namna hii, alafu inaandikwa Holy Spirit, alafu ndani anatia mafuta ya uto, alafu anakuambia haya ni mafuta kutoka Israeli. Wanauza mafuta yale kama vile Makonda anauza kinyago. Biblia imesema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo mafuta ya kanisa, sio maji wala vitambaa vya Israeli. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, kataa. Sasa Wakristo wengi mtaangamia kwa sababu ya kufuata ishara na maajabu. Yesu huwezi kumlinganisha na chumvi wala kitambaa, wala Yesu sio katunzi. Yeye peke yake, yeye peke yake, yeye ni Mungu wa kweli na ni uzima. Huyo pekee Ndiye ajuaye sikitiko, ndiye ajuaye tabu zako, ndiye ajuaye magonjwa yako. Mkimbilie Yesu, achana na injili mbovu mbovu za manabii na mitume. Kufa na wafe kwa jina la Yesu. Kanisa linakunywa uji sasa badala ya kula chakula kigumu. Nani aliyewaroga kwamba Yesu anakaa kwenye chupa za maji? Nilikunywa maji nikaharisha. Ulitaka ufanyweje? Harisha. Kama Mungu wao ni Mungu wa kuharisha, utaharisha. Kumkataa shetani ni kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Naongea na kanisa, kumkataa shetani ni kwa makusudi. Najua wengi mna mimaji, mnavaa mibangili ya mitume na manabii. Biblia inasema mvae Yesu Kristo. Sitishwi na chochote. Ninaye mhubiri, walitoa hera wale Mafarisayo na Masadukayo, wakasema nendeni mtangaza kufufuka, mimi namtangaza aliyefufuka hakuibiwa. Wenye mashaka endelea na mashaka. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Atawavuta wenye imani peke yao. Sema amina kwa jina la Yesu. Nenda na Yesu kwenye biashara yako. Release power. Hawa kina Shadraka, Meshaki na Abednego wangekuwa wameenda na mimaji. Walipowakamata hawakuwapa nafasi ya kubeba maji, wakawatupa kwenye moto, lakini kwa sababu waliyembeba anaitwa moto urao, ule moto ukazimika. Na jioni ya leo tunaye simba wa kabila la Yuda, ukiingia naye kwenye jaribu utatoka tu. Nasema utatoka tu, watake wasitake, unakwenda kutoka. Maji yanaweza kumwagika, kitambaa kikaliwa na panya. Kuna Mungu anaweza kupotea, my friend. Lakini leo ninamhubiri Yesu, hawezi kupotea, hawezi kuibiwa, hawezi kufa. Yu hai, chukua huyo. Vua irizi ya nini? Nasema mmoja, yeye anaitwa tabibu wa karibu, Yesu wa ajabu. Alikufa nasi, akafuka nasi, tumeketi naye kwenye kiti cha enzi. Ongeza andiko moja litakusaidia. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 hadi 28. Mahali hapa anatajwa Mungu wa nchi. Kipindi hiki wana wa Israeli walipoondolewa Samaria, mfalme wa Ashuru akaleta watu akawapeleka Samaria. Kilichotokea ukisoma pale, Mungu alileta simba wakala watu. Wakakimbia wakaenda kumwambia mfalme. Mfalme akasema, katafuteni mchungaji, katafuteni kuhani miongoni mwa wana wa Israeli, aenda wafundishe jinsi ya kuishi maeneo yao. Ndio maana kuna sehemu unaenda wenyeji wanakuambia umewaona wazee. Kazi ya wazee ni kufundisha kuishi kwenye maeneo yao kizeezee. Kwa kama umeenda sehemu umeweka biashara, ni kwenye mtaa, ni kwenye mji, ni kwenye mkoa, ni kwenye wilaya, haujaona wazee, hakikisha una mzee wa siku. Biblia inasema Mungu wa nchi ni nani? Kila kabila lina Mungu wake, na ndiye Mungu anayemiliki ardhi ya makabila yale. Ukitaka kufanya biashara Tabora, shughulika na Mungu wa Tabora. Usipoifunga miungu, jiandae, itakufunga. Mitaa mnaofanyia biashara ina wenyewe, frame mlizopanga zina wenyewe, nyumba mnazoishi zina wenyewe. Ndio maana Yesu akasema mkienda eneo lolote, Injili ya Luka sura ya 10, mkiingia nyumba yoyote, mkimkuta Bwana wa amani ingieni, hamjamkuta ondokeni. Maana yake mkiingia nyumba yoyote, mkimkuta Mungu wa nyumba ile si Mungu tunayemwabudu, ondokeni. Unless otherwise wawakaribishe. Maana yake wakubali kuwa chini yenu. Injili ya Luka sura ya 10. Nyumba yoyote, mji wowote mtakaoenda, mkimkuta mfalme wa amani ingia. Kama hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Maana yake unapotaka kuingia, unaweza ukakubaliwa ama unaweza kukataliwa. Ukikataliwa na wewe wakatae, watimulie vumbi kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8 hadi 21, Mungu alimwambia Ibrahim kabla hajampa hizi nchi 10, akamwambia niandalie sadaka. Ibrahim akaandaa sadaka.
Ni sadaka maalum ilitajwa kwa sababu palipo na miungu pana madhabahu iliyopokea sadaka. Na popote utakapokuta Mungu, hakai Mungu bila kuweka sadaka. Kwa Ibrahimu anaambiwa toa sadaka kabla hajapewa nchi ya kurithi. Mungu aliahidi, alimwahidi Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo 12 kamwahidi, Mwanzo 13 kamwahidi, Mwanzo 14 kasema, lakini anakuja kumwambia Ibrahimu hizi nchi ukamati. Kwa ahadi ya Mungu kutimia kwako inahitaji matendo ya imani. Wengi watakufa na ahadi kwa sababu sio watekelezaji. Ibrahimu alipotoa sadaka akapewa ardhi, lendi. Kwa Kiswahili wameandika nchi, Kiingereza wameandika land. Akapewa ardhi ya Mkeni, akapewa ardhi ya Mkenizi, akapewa ardhi ya Mkedomoni, ya Mhiti, ya Mperizi, ya Mrefai, ya Mwamori, ya Mkanani, ya Mgirigashi na Myebusi. Mataifa 10 alipewa kwenye sadaka. Kasome Mwanzo 15 mstari wa 21, kuna nchi zinatajwa 10. Baada ya miaka 400 watoto wake hawakuhitaji kutoa sadaka kwenda Kanani. Sadaka baba yao alishatoa. Kwa kila ardhi ina watu wake. Kila kabila ni ardhi, kila kabila ni ardhi, kila kabila ni madhabahu, kila kabila ni taifa. Mwezi wa 6 nitawafundisha kwa nini toe zaka ya nchi. Huwezi kumiliki ardhi ya Wagogo ukafanya biashara kwa Wagogo. Tunapoomba, tunapoachilia sadaka, tunasema nini? Sadaka inakupa uhalali wa huyo Mungu unayempa sadaka. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, wewe umesema na umejitambulisha, wewe ni Mungu uokoaye. Leo nakuinulia mikono kwa imani, ninaharibu kila nguvu iliyonikandamiza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Leo ninaita nguvu yako itendayo kazi ndani mwangu, leo ishuke, leo ishuke mahali hapa. Naondoa mazuio ya kiroho, ya kiroho. We mazuio uliowekwa kwenye eneo, uliowekwa kwenye eneo, mazuio ya nchi, toka sasa. Mazuio kazini, toka sasa. Mazuio kwenye ndoa, toka sasa. Mazuio juu ya elimu, toka sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel, na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio, na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.